Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Bunge la kitaifa la Ukraine limepitisha mswada wa kurahisisha uagizaji wa zana za kijeshi kutoka AU na nchi wanachama wa NATO, alisema Daniel Getmantsev, mwenyekiti wa kamati ya fedha bunge hilo. Bunge lilipitisha mswada huo wenye kichwa katika marekebisho ya kanuni za forodha za Ukraine na sheria nyingine za Ukraine ili kuunganisha taratibu za kuwasilisha matamko ya forodha kwa zana za kijeshi na bidhaa nyingine zenye viwango vya Ulaya na Atlantic ya Kaskazini, alisema kwenye Telegram. Muswada huo unasema kuwa unalenga kurahisisha utaratibu wa harakati za kuvuka mpaka za vikosi vya kijeshi vya Ukraine ambavyo vinatumwa kwa mazoezi ya kijeshi au kazi zingine za muda na zana za kijeshi na bidhaa zingine kutoka kwa nchi wanachama wa AU na NATO ambazo kutumwa Ukraine kwa madhumuni sawa. Kwingineko, alikuwa rais wa Marekani, namzungumzia Donald Trump, anasema Marekani imetumbukia kwenye mzozo wa Ukraine kwa kiasi kikubwa, lakini rais wa sasa wa Marekani Joe Biden hana uwezo wa kuuzuia. Nikimnukuu anasema yeye Biden anatakiwa kutuondoa katika vita hivyo vya kutisha ambavyo tunahusika sana na Urusi na Ukraine. Unaweza kufanya hivyo, unaweza kufanya hivyo kwa urahisi sana, alisema kwenye mahojiano na mwandishi wa habari wa Tucker Carlson iliyochapishwa kwenye mtandao wa kijamii wa X, hapo awali ulijulikana kama Twitter. Anasema ninaamini unaweza kufanya hivyo, lakini siamini kwamba Biden angeweza kufanya hivyo kwa sababu hana uwezo. Kwa maoni yake, mzozo wa Ukraine unapaswa kukomeshwa mara moja kwa sababu mamia ya maelfu ya watu wanauawa. Anasema, je, unaweza kufikiria uko katika nyumba yetu ya ghorofa na makombora yanaingia kwenye jengo hilo na kulipua? Trump aliendelea na kuongeza kuwa haijalishi iwe ni Kirusi au Kiukraine. Rais huyo wa zamani aliongeza kuwa kama angeshinda uchaguzi wa urais wa 2020, mzozo wa Ukraine haungewahi kutokea. Kwingineko, kaimu mkuu wa mkoa wa Zaporizhzhia Yevgeny Balitsky anasema baada ya mkutano na rais wa Urusi Vladimir Putin siku ya Jumatano kwamba alitarajia matukio mengi ya kuvutia yatatokea katika ukanda maalum wa operation msimu huu. Anasema baada ya mazungumzo na rais, naweza kusema kwamba nilipokea uthibitisho wa matamshi yake kwamba bado hatujaanza chochote na kutakuwa na maendeleo mengi ya kuvutia anguko hili, aliambia Russia 24 channel ya television. Kulingana na Balitsky, vikosi vya Urusi hivi sasa vinatawala kwenye uwanja wa vita kwa sababu ya azimio lao na vitendo vilivyoratibiwa. Katika mkutano na wajumbe wa bunge la Urusi mwezi Juni 2022, Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema akitoa maoni yake kuhusu operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, hata hatujaanza chochote kwa dhati. Vile vile rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY anasema kuwa jeshi lilimtaka kuwaita watu zaidi katika jeshi la nchi hiyo. Anasema jeshi lilinijia kuhusu kuwapa fursa ya kuhamasisha watu zaidi, siwezi kukuambia zaidi bado, alisema kwenye mkutano na waandishi wa habari alipoulizwa ikiwa uhamasishaji wa kijeshi utaharakishwa. ZELENSKY alisema kuwa uhamasishaji utaimarishwa baada ya kusafishwa katika ofisi za wanajeshi ili kuwaondolea tabia ya kutoa misamaha ya kutohudumu badala ya hongo. Serikali ya Ukraine ilianzisha sheria ya kijeshi kote nchini mnamo Februari 24, 2022. Siku hiyo hiyo ZELENSKY alitia saini amri ya kufanya uhamasishaji wa jumla wa kijeshi. Kuanzia Februari 25, sheria ya kijeshi na amri za uhamasishaji ziliongezwa mara kadhaa. Amri hizo zinapiga marufuku wanaume wenye umri wa miaka 18 hadi 60 kuondoka nchini humo. ZELENSKY alitia saini amri mnamo Agosti 17 ya kuwafuta kazi wakuu wote wa mikoa walioandikishwa kijeshi, wakuu wote wa mkoa walioandikishwa kijeshi kufuatia uchunguzi wa ufisadi. Vyombo vya habari vya Ukraine vimejaa ripoti kwamba wafanyakazi wa ofisi za uandikishaji wanapokea hongo ya maelfu ya dola kwa kutoa kuahirishwa au kusamehewa kutoka kwa huduma. Vilevile, mamlaka ya Magharibi na Kiev inaelezwa kwamba ilipanga kitendo kikubwa cha uchokozi dhidi ya Urusi na Moscow. Kwingineko, naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry Medvedev anasema mamlaka ya Magharibi na Kiev ilipanga kitendo kikubwa cha uchokozi dhidi ya Urusi na Moscow ililazimika kuanzisha operesheni maalum ya kijeshi ili kuzuia matukio mabaya. Anasema inajulikana sana jinsi nchi za Magharibi na vibaraka wake wa Kiev walivyotenda katika hali ya Donbas. Ilikuwa ni unafiki ule ule, hila zile zile na ajenda ile ile iliyofichwa. Maandalizi yalikuwa yakifanywa hatua kwa hatua katika nyumba zote zinazowezekana kwa ajili ya kitendo kikubwa cha uchokozi dhidi ya Urusi. Mambo yalikuwa yanafuata mtindo ambao ulikuwa umetekelezwa katika nchi yenye joto kidogo. Mwenyekiti huyo anasema kupitia OPED iliyochapishwa kwenye tovuti, kupitia taarifa iliyochapishwa kwenye tovuti ya aif.ru.
Mwanasiasa huyo alidokeza kwamba kwa kadiri hali ilivyo karibu na Ukraine, ni kwa nguvu tu ndipo matokeo mabaya yalizuiwa, kwa sababu mazungumzo yalikuwa yamepoteza maana yoyote. Vilevile, mamlaka ya Ufaransa inaeleza kwamba kwa matendo yao yanachangia tu kuongezeka kwa mzozo nchini Ukraine, na kwa kweli Paris inahusika moja kwa moja katika hilo, kinyume na taarifa rasmi. Balozi wa Urusi nchini Ufaransa unasema kwenye ufafanuzi kufuatia taarifa za balozi wa Ukraine kuhusu kukabidhiwa kwa kundi la makombora ya masafa marefu ya Scalp hadi Kiev kutoka Ufaransa. Taarifa hiyo inasema ufichuzi wa balozi wa Ukraine nchini Ufaransa Vadim Omelchenko katika mahojiano na rasilimali ya vyombo vya habari vya Ukraine Left Bank kuhusu msaada wa kijeshi wa Ufaransa kwa Kiev pamoja na mipango ya kuiongeza ni uthibitisho wa ukweli mgumu, kinyume na taarifa rasmi kwamba Ufaransa haishiriki katika mzozo huo. Paris inahusika moja kwa moja na kwa vitendo vyake haitoi suluhu bali katika kuzidisha hali hiyo. Hapo awali Omelchenko alisema kwamba Ufaransa ilikuwa imesambaza kwa Kiev kundi la majaribio la makombora ya masafa marefu ya kutoka angani hadi uso ya Scalp na uwasilishaji wake utaendelea. Vilevile ni kurudishe tena kwa Medvedev, anasema NATO inapigana vita kamili dhidi ya Urusi ikitumia mamlaka ya Kiev kama washirika. Mwanasiasa huyo alidokeza kwamba waangalizi wenye uadui walipaswa kujifunza somo kutokana na matukio hayo, lakini kwa bahati mbaya haikufanyika. Ulimwengu wa Magharibi unaendelea kuanguka katika mtego huo tena na tena. Maadui wetu wako shingoni mwao katika vita vya wakala ambavyo NATO inapigana dhidi yetu huko Ukraine kupitia mikono ya serikali ya Kiev ambayo ni ya kiwango kamili na hatari, alisisitiza. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.